Yes, mambo vipi? Na mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV, na moja ya issue kubwa ni kuhusiana na bata ambalo anaendelea kula mwanadada Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu anaishi katika maisha mazuri fulani hivi katika moja ya PC Town hapa, kwa maana TZ ambazo zinaishi vizuri, basi hatuwezi kuacha kumzungumzia Hamisa Mobetto. Tunaelewa Hamisa Mobetto amekuwa msiri sana kuhusiana na mahusiano yake na amekuwa kimya sana kusema nani ambaye yuko naye katika mahusiano, ingawaje tunaendelea kushuhudia bata nyingi ambazo always ameendelea kuzila huko duniani, ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi ya 255, au sio? Jana bana, Hamisa Mobetto ameweza kununua gari yake mpya aina ya Range, moja ya Range yani ambayo ni modern kabisa, Range ya kisasa, yani huwezi zungumzia zile Range ambazo kuna watu wengine wamezinunua. Yani hata yeye katika peji yake ama posti ambayo ameiposti amezungumzia hiyo Range akisema kwamba sio kama Range hizo, hii ni Velar, au sio? Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani sasa hivi anazidi kuenjoy na kula bata zaidi. Sasa Hamisa kupitia Insta story yake ameweza kushare na sisi kuhusiana na mwanaume wake mpya baada ya kumposti kupitia peji yake hiyo ya Instagram. Baada ya kuposti clip za gari yake, alikuja kuposti picha ya mwanamume wake. Kwanza alianza kuposti video clip ambayo ilikuwa ikionyesha mkono wake na mkono wa mwanaume wake ambao walikuwa wakitembea, na mwanaume wake alikuwa amevaa nguo nyeusi, amevaa na kiatu cheupe, na katika caption aliandika kwamba this to this man right here, au sio, I love you. Kwa hiyo na maandishi mengine ambayo aliendelea kuyazungumza kuhusiana na mapenzi. So ni kwamba sasa ni wazi Hamisa Mobetto yupo katika mahusiano na mwanaume huyu. Na hata ukiangalia katika picha hii ambayo nimekuwekea hapa, utaiona hii picha ya chini kabisa hapa upande wa kulia amemkumbatia mwanaume huyu and then akawa anapiga picha kwenye kioo. Sijui kama unaelewa eh. And then baadaye pia alikuja kuposti picha nyingine ambayo ilikuwa ikimuonesha, video ikimuonesha mwanaume wake amegeukia upande wa nyuma, and then akawa amemrecord. Ni kwamba bado wanaendelea kutuficha tusimfahamu ni mwanaume gani ambaye yuko naye, but kitu ambacho kina uhakika zaidi ni kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto yuko na mahusiano na yuko na mwanamume wake ambaye inaonekana anampenda sana. Ukiangalia katika siku za hivi karibuni amekuwa akiandika ujumbe ambao ulikuwa kama una fumbo fulani hivi, kumbe alikuwa anajiandaa pengine kutushushia kitu ambacho watu wengi walikuwa wakikiulizia na walikuwa wanatamani kumuona Hamisa Mobetto akiweka wazi mahusiano yake, lakini pia na maisha yake kwa ujumla. So mtizame and then uniambie kwenye comments hapo nini mtizamo wako. Unafikiri hata gari hii ambayo Hamisa amenunua ni kwa fedha yake, ingawa yeye katuambia kwamba amefanya kazi kwa bidii, kwa nguvu kusudi kuipata? Na katika caption ambayo nimekuwekea hapo utaiona alivyoposti gari hiyo akasema, okay, so guys, I initially intended to enjoy my new baby in private, but then I thought why not spread the love? Worked real hard for this, so I might as well show it off. A big congrats to me. Kuna Range alafu kuna Velar. Akasema God did, au sio? Kwa hapa amezungumzia namna gani ambavyo ametamani kuonyesha watu namna gani amepambana, amefanya kazi kwa nguvu kusudi kupata hii gari, na akasema kwamba kuna Range alafu kuna hii Velar. Sijui kama unaelewa Range aina ya Velar ni Range moja tamu sana, ni ya kwenda kabisa. And then akamaliza akasema Mungu ndio ametenda. So huo ndio ulikuwa ushuhuda wa Hamisa Mobetto, tunaweza tukauita kupitia peji yake ya Instagram na Insta story kuhusiana na maisha yake ambayo sasa hivi kiukweli anazidi kumnyokea mwanadada huyu mrembo kutoka Tanzania. Nipe mtizamo kwenye sehemu ya comment. I'm signing out, mimi ni Voice of Siraji.